Haya, tunaendelea katika aya 41. Kwa hivyo anasema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale waliofanya walinzi wao miungu yao, ikiwa masanamu, ikiwa lolote lingine katika viumbe, ndo kafanya ndo miungu yao kwa kupoteza mashetani, basi mfano wake kamathali ankabut, kwa binadamu na nyumba ya ankabuti, mfano wake mfano wa buibui, ittakhadhat baita, huyu buibui alivyojitandia nyumba yake akaitengeneza, kwa binadamu ile ilmu iliyotumika kwake si muhimu, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia kwa mujibu wa fikra zako na nyumba inayokihifadhi mbele ya nyumba ya buibui, wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, na hakika nyumba dhaifu mno kuliko zote ni nyumba gani? Ni nyumba ya buibui, asio? Wa inna auhana, ilikuwa wahan, auhana ilikuwa dhaifu kabisa, isiweza kukusaidia kwa jambo lolote wewe. Wa inna auhana albuyuti, na hakika nyumba dhaifu mno kabisa kuliko nyumba zozote, la baitul, bila shaka, inna na la baitu, bila shaka na kwa hakika, au sio? Ni nyumba iliyokuwa dhaifu kabisa, la baitul ankabut. Basi nani, lau kanu ya'lamun, kama laiti wangekuwa wanajua hao wanaokaa wakanini, wakajitafutia ulinzi katika viumbe vya kupoteza watu kwa njia ya mashetani. Imefahamika aya 41, Wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Nasoma tena aya hii, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali alankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Mfano wa wale waliowafanya walinzi wao badala ya Allah wakajichungulia masanamu au miungu yote mingine, basi mfano wake mfano wa buibui, amejijengea nyumba yake, amejitandia nyumba yake, na ilhali nyumba ilikuwa dhaifu mno kuliko nyumba yote ile ni nyumba ya buibui. Kwa hiyo binadamu, hebu niambie, utakwenda kwenye jumba la buibui ndo mlinzi wako? Astaghfirullah, wewe mwenyewe tu una upumbavu. Kwa hivyo nyumba ile haikusaidii kitu, na mashetani hawakusaidii kitu, na masanamu hayasaidii kitu, na jua na mwezi na nini vyote vinavyokuabudu vyenye kuabudiwa ndio wakafanya ndio miungu yao, havyote hivi haviwasaidii kitu hawa makafiri. Lau kanu ya'lamu, kama wanajua. Hebu niambie, mtu anajua sanamu halidhuru wala halina manufaa, halafu anakwenda kuliabudu, anajua huyo eh? Ndio inapokuja lau kanu ya'lamun, lau wangelijua wanaabudu naabudu nini? Ili yukaribuna ila Allah zulfa, masanamu haya yanatukaribishia, napeleka salamu zetu kwa Mungu, tutamhutubia Mungu hivi hivi direct, na ilhali sisi madhambi matupu. La, lazima tutafute nini? Wapelekao salamu kwa Mungu. Kwa hivyo ndio mnaabudu. Astaghfirullah, lau kanu ya'lamun, akili zao hazifanyi kazi. Unasema Mungu mmoja kwa mitatu na mitatu ni mmoja, vipi nakuwa hivyo? Binadamu aliyezaliwa kawa Mungu kwako, na atakuja siku atakufa, na anakula kama wewe, anakwenda chooni kama wewe, anaumwa kama wewe, halafu unamfanya Mungu. Baada ya yule Firauni mshenzi ametumia nguvu zake na mateso ili walazimisha watu waabudu, na kila mmoja anajua kama Mungu si Mungu. Ambaye wewe Mungu wangu, na huko anamtukana au uongo, kinachosemwa moyoni anajua Firauni. Mungu gani asijua mtu anamtukana mbele yake ajui, lakini katumia nguvu zake kwa kuwalazimisha, au sio? Kwa kuwalazimisha, kwa sababu mtu hataki kiwa kitu cha uongo akakwambia hichi ni hivi, kwa sababu wewe unaogopa usije ukachinjwa, usije ukaadhibishwa, usije ukatoka kwenye moto ukatoka katika sufuria na mafuta yanotokota, kwamba tutakutia ndani, sema mimi Mungu, au sio? Wamesema chukua chochote kinyama, japo paka, japo panya, japo nini, japo nzi, chinja kwa ajili ya sanamu hii. Kama hujachinja utakata kichwa. Alosema hebu salimike, kachukua akachinja, sina mnyama huyu tunakupa. Taka mnyama, chukua huyu sungura, chinja. Chukua huyu paka, chinja. Anachukua kisa, chinja, apita.
Na yule akasema wallahi huyu si Mungu wala siwezi kumwabudu wala simchinjii hata nikiwa nacho, tutakuwa uweni, lakini sikufuru wala simshirikishi Mwenyezi Mungu. Anachukuliwa, anauliwa na anaingia peponi. Na yule wa mwanzo kwa kuogopa akachinja akaingia motoni, kafuzu pale akaingia peponi. Kisa hicho hadithi ya Mtume, au sivyo? Kwa hivyo sasa tunapokuja masala ya kwamba Mwenyezi Mungu au ghairi ya Mwenyezi Mungu, basi jua kuna pepo na moto basi, hakuna chochote kitakacho ila utubu kwa Mwenyezi Mungu, urudi kwa Mola wako. Lakini baina kufur na iman ni baina ya moto na pepo, au sivyo? Na hivi ndivyo dalili anavyomalizia kisa hichi kwamba yeyote anayechukua Mungu kwamba si Mungu wa haki kumwabudu, basi huyu amepotea na amekuwa mjinga kabisa. Hivi ndivyo aya 41 inatuambia. Na ujue kwamba inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay wa huwa al-azizul hakim. Inna Allaha ya'lam, hakika Allah Mwenyezi Mungu anajua ma yad'una min dunihi, kila kitu wanachokiomba badala yake Allah subhanahu wa ta'ala, chochote kile wanachokiomba Mwenyezi Mungu anajua. Min dunillahi, min dunihi, Mwenyezi Mungu anajua kila mmoja anayeomba. Min shay, iwe chochote kile, kitu chochote kile kinachoabudiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana ilmu ya kujua siri wa akhfa, na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, al-Aziz, mwenye nguvu zisizoshindwa kabisa, zisizoshindikana. Halafu Mwenyezi Mungu al-Hakim, mwenye hikma ya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo aya 42, inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi, Mwenyezi Mungu anamjua kila kiumbe na kila anachokiabudu ghairi ya Allah, na wote hao hisabu zao ziko tayari na moto unawasubiri wenye kuabudu min dunihi, min dunillahi. Mwenyezi Mungu anajua, hakuna chochote kinachofichika kwa Mwenyezi Mungu, anajua chochote. Min dunihi min shay, chochote, ikiwa sanamu, ikiwa mnyama, ikiwa binadamu, ikiwa nyota, ikiwa mwezi, ikiwa jua, ikiwa nini, ikiwa nini, ikiwa nini, miungu yote ya uongo, miungu ya bandia hii, yeyote akiabudu kwa dhahir, akiabudu kwa siri, la wallahi Mwenyezi Mungu anajua. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una, wenye kuwaomba, min dunihi min shay, chochote kiwe. Wa huwa, na ilhali yeye al-Aziz, ni mwenye nguvu zisizoshindikana, al-Hakim, mwenye hikma ya hali ya juu kabisa. Huyu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua vyema upotovu wa kuabudu ghairi ya Allah na kwa hivyo miungu ya uongo yote hii itaulizwa siku ya siku, wasiweze kujibu chochote, watabakia wao kujuta. Kwa Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu yake kwa kila aina ya binadamu, ya kiumbe na vile walivyokuwa wakiviabudu. Tumalizia aya ya 11 ya 43, watilka al-amthalu nadribuha linnas, na hiyo ndio mifano tunawapigia watu. Mifano gani? Kuanzia mitume yote mpaka nyumba ya buibui mpaka yote amthal, mifano kwa mathal ikiwa mathal unachukua ile mfano wa mwisho tu uliosema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita. Ikiwa mfano huu, ikiwa mfano mitume aliokuja na watu wasioabudu Mungu wa haki wakaangamizwa, ikiwa mifano yote ile, yote hii tilka pamoja, al-amthalu mifano, nadhribuha linnasi, tunapigia watu, wama yaqiluha illa alalimun, hawaifahamu, hawatii akilini mwao ila wenye kujua. Subhanallah. Na sita hapa inshallah tuendelea biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil.